Aha. Hey. Haya. Kuja tena kwa anga sasa tupatane huko. Sasa hizo ndoto nimezaelezea hapo zinakuwa hivyo. Na kuna mtu mwingine ananiuliza, na wale watu wanazaagwa wakiwa viwete. We, mimi sijaingia kwa viwete. Lakini niko na uhakika nusu. Mungu hawezi kukupea kitu ambacho hakikai. Maandiko inasema kile Mungu aliumba akaona kiko kizuri na kiko sawa. Mungu haubagi kitu ambacho kina kasoro. Kasoro inaletagwa na wanadamu. Kwa mfano, simple mathematics. Ukienda ulale na dada yako na nyinyi ni wa jamii moja, obvious mtazaa mapooza, mtazaa mtu ako na uwete. Hiyo ni spiritually na ile kisayansi. Ukienda kwa mtu ambao mko jamii moja, either mnakosa kuzaa, mnazaa puguani, ama mnatuletea kitu kingine kia ujinga. Wacha kwenda kulala na dada yako. Ndugu, wachana na your sister. Sister, achana na ndugu yako. Brother, achana na dada. Kama mtu nyinyi ni wa jamii moja, ni your cousin. Na wacha nikupatie mathematics kidogo hapa. Abraham alimuoa sister yake Sara, walikaa bila mtoto. Ilibidi muujiza ufanyike mpaka wanaoa maid. Isaac akaoa cousin yake Rebecca, walikaa bila mtoto. Na hiyo ni sayansi, ilibidi maombi ihusike. Jacob akaoa cousin zake wawili, Rachel na Lea. Rachel akakosa watoto. So ukiangalia hapo utafanya hiyo mahesabu. Wakati unaoa mtu ambao mko wa jamii moja, mtazaa maposa. Ingia mpaka kwa kuku na ng'ombe. Mkizalishana ng'ombe, mke wangu ni mfugaji na anafuga sungura. Sungura zikianza kuzaana pale nyumbani, tukose kuleta dume ya kwingine, sisaane zenyewe, kadume kazalishe mamake. Kanazaa sungura iko na miguu tatu, ingine miguu mbili, kuna ingine inazaliwa mpaka inakaa kuku. Unashindwa hii ni sungura ama ni kuku. Kwa nini tumezalishana damu moja? Mkizaa mkiwa wa damu moja, kunatokaga uwete. We toka Kisumu enda kwa Nyeri, mtu wa Nyeri toka enda uoe Msomalia, Somalia toka enda ukaoe na huko Baragoi, Baragoi toka kuja uoe Kiambu. Wacha kuoa mtu ambao mko nini moja. Zaaneni na kabila zingine na watu wengine. Na hii hata Kiafrika hauruhusiwi kuoa mtu ambaye ni wa ukoo moja. Kwa nini? Mtazaa vituko. Mtazaa viwete. Nakuta mtu mwingine anasema kwetu tunazaaga viwete, ati sisi ni mbegu ya viwete. Hakuna mbegu ya viwete dunia hii. Ni nyinyi mnachanganya damu. Kabla hujaoa mtu, chunguza huyo mtu ni wa wapi. Angalia kisayansi. Unaweza kuwa mtu wako na damu, mkioana hamwezi kupita miaka ngapi? Mtoto hawezi mnazaa watoto wanakufa. Ama ukipata mimba inatoka. Maana yule mtu mumekaribiana damu. Chunguza ni nani mnaoana. Wacha kusema bali pengine ni mapepo, si mapepo. Na hiyo nimeweka wazi ili usije kuniambia kwa simu ati ninaona kama mtoto wangu alizaliwa kipepo. Hapana, ingine ni damu. Now, hapo nimeelezea kwa uwazi. Kuna masaa ambayo ukiota ndoto hasina maana. Kwa mfano, ndoto yote ya kutoka thenashara asubuhi mpaka saa 3 ya usiku, hiyo ndoto usiletee pastor, hata usistahili kuipata ya tafsiri, hata usiiangalie kwa dictionary, hata usiombe. Hiyo masaa mtu haobagi, haotangi. You cannot dream during the day. Na Mungu hawezi kukuongelesha na ndoto mchana. Huwezi kuota mchana. Ndoto ya mchana ni ya mtu mvivu. Unalala mchana kwa nini? Wachana na ndoto ya mchana kuanzia 6. Ikifika 6, toka katika ulimwengu wa ndoto, enda ukafanye kazi. Wacha uzembe na wacha maombi ya hiyo masaa. Ikifika 6, wacha kuomba, enda kazi. Toka kwa maombi, enda kazi. Na kama wewe ni pastor, toka uende ukaombe mahali pengine. Toka kwa kitanda, wacha kuombea kwa kitanda. Utaota vituko ingine utaelewa huko. Huko utaota vituko zingine na utaanza kufikiria ni Mungu anakunenea, na kumbe ni mawazo yako. Na hiyo ni masaa ya kutoka saa thenashara ya asubuhi mpaka saa 3 ya usiku. Lakini kuanzia saa 5 ya usiku na saa 6 hizo ndoto zinakuwaga na maana. Na hizo nitakuja kuelezea. Ndoto ya saa 7 na saa 8 ni ndoto very satanic. Ni ndoto za kipepo. Na saa 6 saa usiku wa manane, wacha niite usiku wa manane. Usiku wa manane ndio unaotaga ndoto ya kunyogwa, Kujamiana, kukibizwa, kuuawa, kuanguka, road accident na vituko nyingi. Usiku wa manane. Hiyo inakuaga masaa ya nguvu za giza zikitawala. Na masaa hii hata tukiwa kwa kesha, kakesha huwaga kanakauka. Ikiwa unahubiri mpaka unasikiaga umenyongwa, unasikiaga kabaridi kengine mpaka unasema, na watu wengine hiyo ndio wanapeaga watu kahawa, kwa sababu inakuaga ile lisaa mbaya. Hata ile wakati niko prayer kesha peke yangu, najuaga saa 8 ikifika na saa 7 kuna kuaga kubaya. Unasikiaga vibaya, unasikia vituko, na saa hiyo hata hujalala. Hiyo ndio masaa ya wezi. Hiyo ndio masaa mpaka ya kushambulia. Hata majeshi yanashambulia saa 8, saa 7 ya usiku. Utasikia saa 8 ya kulipuliwa. Hiyo ndio masaa. Hiyo ndio masaa wezi wanaingiaga kwa nyumba. Na hiyo ndio masaa watu wanagojekanga. Na hiyo ndio masaa watu wanakufanga. Saa 7, saa 8 unaitagwa usiku wa manane. Ndoto za wakati huo zinakuwaga chafu. Ni ndoto za kipepo. Kwa hivyo ukiamuka kwa ndoto yote ya saa 8 huko usiku wa manane, amuka kama unakemea. Amuka uingie katika vita ya fujo ya kiroho. Pigana vita ya kiroho. Hizo maroho zinakuwaga baya sana. Hizo ndoto zinakuwaga baya sana. Kuna kanisa moja ninalipendaga sana, linakuwaga kwa maombi. Sasa siku moja walikuwa kwa kesha wanaomba. Wakaomba, wakaomba, wakaomba. Sio saa 8 ikawapata wakiwa wamepenya katika anga. Walisikia vitu zinaanguka juu. Kumbe ni waganga walikuwa wanasafiri katika anga ya kiroho. Wamekamatwa na anga yao ya maombi. Wakawa wanaanguka chini. Walishangaa kuona watu wako uchi wameanguka. Kwa nini? Walipenya katika anga ya kiroho kwa maombi. Kumaanisha aje? Hiyo masaa ni masaa mabaya. Ni masaa ambazo nguvu za giza zinajifunua kwa wanadamu kila wanataka kufanya. Kwa mfano, kukiwa kuna accident itakuja kufanyika baadaye, nguvu za giza zitakufunulia. Nguvu za giza zikitaka ufanye vibaya, kitendo kibaya, zinakujaga usiku wa manane na zinakuletea ndoto. Idhaa ya saa 9 usiku ni masaa ya Mungu. Saa 9 ndio watu wa Mungu wananenewa na Mungu sana. Na hii ndio watu wengi wanaamkaga kuomba. Na wale ukitaka kujua wewe ni mtu wa maombi na wewe ni mtu wa Mungu, hauwekagi alamu kwa simu ati saa 9 uamke kuomba, unaamshangwa na Mungu mwenyewe. Mara yangu ya mwisho kuweka simu ati niamshe, nilikuwaga kijana na nilikuwaga chini ya pastor wangu na nilikuwa ninalasimishwa maombi. Lakini wakati nilikomaa kiroho na nikawa mchungaji na chini yangu kukawa kuna wachungaji, nikajua ule mzigo niko nao. Saa 9 ya usiku hakuna mtu ananiamshanga. Baada siku moja Mayofa akaniuliza, unaamkaga saa ngapi? Nikamwambia saa 9 lazima inipate nimeamka. Na ninaendelea kuangalia simu ninaona saa 9 na dakika 8, dakika 10, dakika mpaka 30. Sijaiamka ati ikienda kuisha, lakini niwaga ninajipata nimeamka hiyo masaa. Na si mimi ninajiamshanga, ninasikiaga ndoto fulani imetokezea, inaniamsha, ninaenda kuomba. Na nikimaliza kuomba ninarudi kwa usingizi, maana ninajua masaa ya saa 10 na saa 11 ni masaa ya binadamu. Saa 10, saa 11. Hii masaa mpaka ndio ilifanya uchelewe kwenda interview. Hii masaa ndio unaotaga ati ulikuwa unataka kwenda Nyeri ama ulikuwa unataka kwenda Nakuru, na ukapaga nguo zako, ukapaga vizuri na ukalala vizuri sana. Saa 10 na saa 11 unaota ndoto mzuri sana ati umeamuka, umevaa nguo, umepanda gari, umeenda Nakuru na uko Nakuru. Sasa unalala vizuri sana, ndio unaamuka unasema Ngai, ni saa 2 na sijaenda Nakuru. Unashindwa ni nini kiliendelea? Uliota jana saa 10, saa 11. Hiyo inaitagwa gidhaa ya wanadamu. Usiku wa manane ni masaa ya adui. Saa 9 ya usiku ni masaa yake Mungu na watu wake. Saa 10 na 11 hiyo ni masaa ya mwanadamu. Ndio unaotaka kile utaamka kufanya. Hii ndio unaamkaga ati umeamka na umeenda shule. Unaamka saa 2 kwa sababu tayari umeshafanya kile ulikuwa unaamka kufanya. Hiyo watu wote wameshaiota. Hata mimi si pa wiki lazima niote mara 2 ama 3. Nimeamka. Kuna wakati nilichelewa kukuja studio kuhubiri.
Niliamka nikaona nimekuja studio, nimehubiri na nimerudi gari na nimeenda. Na nikaona kila kitu tunafanyaga tumefanya, nimekula, nimekunywa chai, kila kitu kwa studio, na nikarudi nyumbani na nikalala. Niliamka saa 2:30. Kwanza nilikuwa naamshwa na watoto na mke, ikaigothiria tutarokira. Kuamka nimechelewa. Kwa nini? Ni masaa ya binadamu. Kuanzia 6 asubuhi mpaka saa 3 ya usiku, hapo hakunaga ndoto. Ukiota we amuka, hakuna ndoto, haina maana. We ndio umelala. Hiyo masaa ni masaa ya masigaobwe. Umelala tu hivi. Ati unapiga duru usiku saa 3, ati umeota saa 2. Ati saa 1 usiku umeota. Kwani ulilala saa ngapi? Hii ni masigaobwe uko nayo. Wacha kusema uliota hiyo masaa. Na usiwahi enda kutafsiri ndoto ya 6 mpaka, actually usiende kutafsiri ndoto ya kutoka saa 10 ya usiku mpaka saa 3 ya usiku. Asubuhi saa 10 mpaka saa 3. Hizo ndoto hazinaga maana unless wewe ni mchungaji ambaye Bwana anakutumia kile tuliongea tukasema ni spiritual flight. Mungu anakuchukua anakupeleka anga za juu, ama anakuchukua anakupeleka mahali ukaobee mtu. Hiyo iko sawa. Inaitwa trance. Na hiyo ni kama ile ya Petro. Saa 7 ya mchana akasikia amelala, akaona kitambaa kinatoka juu kinakuja kina kila aina ya wanyama, akaambiwa amke achinje. Akaambia Mungu, sijai kula kitu najisi. Kitambaa ikarudi, kakuja mara ya pili, hata mara ya tatu. Petro akaambia Mungu, sijai kula kitu najisi, mimi ni Mwisraeli. Mungu akaambia Petro, kile nimetakasa usikiite najisi. Kumbe ni Mungu alikuwa ananenea Petro aingie katika huduma kwa mataifa ambao hawajatahiri, kwa mataifa ambao hawajui Mungu. Alipokataa kile kikapu kikapewa Paulo mtume. Ni kama vile Paulo na Petro pia alikuwa naota kuhusu mambo ya Kornelio. Kulikuwa mchana na si ndoto hiyo. Niliwaambia inaitwa spiritual flight. Hiyo inafanyikaga mchana kama ile ilifanyika kwa Philip. Mchana peupe peupe, anajipata na Muethiopia, anamhubiria Injili, wanapata maji, anambatiza, alafu Philip anapotea kwa anga, anajipata Samaria akihubiri. Hiyo ni kutembea katika anga ya kiroho. Kwa hivyo hiyo masaa nimetaja hapa, chunguza ni masaa gani unaotanga. Wale ambao mnaota mkijamiana, hii ni saa 8. Utafanya nini ili hiki kitendo kisifanyike, ili hii ndoto isijirudie? Sasa hapa ndipo utalazimika kuweka alarm ikuamshe ili uombe. Namba 2, takasa hiyo risale ya saa usiku wa manane. Inuka utakase hiyo masaa kwake Bwana. Hapa nimemaliza. Niingie katika kitu tunaita ndoto ambazo hazina tafsiri, na hii nitakusomea hizi ndoto za mchana mchana na ndoto zingine ambazo hazina maana. Unaiota. Kwa mfano, kama hujaoa, na nilikueleza hii siku nyingine, kama hujaoa, tafadhali ukiota na msichana, wacha kwenda kumwambia uliota ati umemuoa. Wachana na yeye, unamfikiria. Kama wewe ni John na unampenda Jane, lazima uote na Jane usiku juu unamfikiria. Kitabu cha Mhubiri, Ecclesiastes ndio kinaitwa. Kitabu cha Mhubiri, Mhubiri 5 na mstari wake wa 7. Mhubiri 5 mstari wa 7, maandiko inasema hivi: maana ndivyo ilivyokuwa katika habari za wingi wa ndoto na ubatili, maneno mengi, walakini wewe umuche Mungu. Maana ndivyo ilivyo katika habari za wingi wa ndoto. Ndoto nyingi hazinaga maono, hazinaga faida. Mungu anakuongeleshaga once. Wacha niingie saikolojia kidogo, psychological. Psychologically unastahili kuota ndoto 52 siku moja. Ukilala tu, psychologically unastahili kuota 52 to 53 dreams ukiwa mtu nomo. Na hizo zote hazinaga maana. Ndio maandiko inasema, maana ndivyo ilivyo katika habari za wingi wa ndoto, ni ubatili na maneno mengi. Ni ile maneno imekusanyika kwako ndio inatoka kwa kitu inaitwa subconscious mind. Sasa ina reflect. Tuende katika kitabu cha Mhubiri 5 na mstari wake wa 3.
Kwa maana ndoto huja kwa sababu ya shughuli nyingi, na sauti ya mpumbavu kwa njia ya wingi wa maneno. Acha nirudie tena. Kwa maana ndoto huja kwa sababu ya shughuli nyingi, na sauti ya upumbavu na njia ya wingi wa maneno. Ndoto nyingi zinakuja maana ulikaa mahali kuna mushene, mahali mambo inaongelewa. Kwa mfano tukikaa wanaume tuanze kuongea kuhusu mashamba na ploti, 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 maguta, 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 maguta. Usiku lazima uote ukinunua plot. Mkikaa mkiwa wazee muanze kuongea kuhusu V8, Mercedes Benz, Pajero, nini, usiku utaota na gari. Kwa sababu mlikuwa mnaongea hiyo jambo. Kwa hivyo unapoota kitu mlikuwa mnaongea mchana, uelewe ya kwamba pale ile ndoto haina maana. Usiseme kesho yake hey, nimekumbuka. Ama saa hii niweze kuongea habari ya biashara, alafu uone umeanzisha. Wewe achana na hiyo. Sio si Mungu amekusugumuzia, ni reflection ya kile kilikuwa mchana. Wewe uoni kale katoto kenyu kadogo mlikuwa mnakula sukari na yeye, na unamwambia na kababa, usiambie mama tulikula sukari. Mukilala kakiwa tu hapo kwa kitanda kanaanza kuota. Wacha Ben, wacha nilabe kidogo, wacha nilabe kidogo. Na kanaanza kukula. Kanaulizwa na mama kwa ndoto, mnakula nini? Sukari. Na za hiyo mlikuwa mmeulizwa nani alikula sukari? Tithwe sio sisi. Lakini usiku kanaota kile walikuwa wanafanya. Kuna wakati niliruhusu ajabu na mke wangu nikakana. Usiku nikaota na nikaongea. Akajua ukweli. So ndoto zingine hazina maana. Sasa hata akiniamsha ati nitafsiri hiyo ndoto, ukweli ni kwamba hiyo ndivyo ilifanyika. Nilienda nikafanya kitu, kuna kitu hakutaka kikuliwe, ni mimi nikakula. Kuna mayai alikuwa anataka kuwekea kuku. Hii nikaenda nikachemsha nikakula mayai mbili boil. Kauliza, hii mayai ilienda wapi mbili? Mimi nimenyamaza hapo. Sasa nikiwa nimelala hivyo nikaota usiku, nikaanza kusema lini itumbe letile na shamba. Sasa ni mayai gani ananiamsha? Ni mayai gani unaongea kuhusu? Kumbe mwizi wa mayai ni wewe. So unaona ndoto zingine hazina maana, zinafanya reflection ya kile uliota nacho. Na wacha niingie kwa maombi na ndoto kwa sababu sasa ninaenda kumalizia. Na wewe unaniambia ya kwamba ati ungetaka kujua zaidi kuhusu kuonana kimwili na kwenye ndoto na wanyama. Hiyo itakuwa topic ya next week. Kwa hivyo sikuiruka, uniruhusu niende kulingana na venye ratiba iko, kwa sababu hii ni topic itaenda mpaka kitu mwezi wa 3 pale. Kwa hivyo usiwe na wasiwasi. Na onyo kali kwako, usiende kutafsiriwa ndoto na mtu, na usiende kutafuta meaning ya ndoto kwa apps hizi zinakuaga kwa simu. Usiende kwa simu, kwa internet kutafuta maana ya ndoto. Utadanganywa na manabii wa uongo. Utadanganywa. Hiyo ni kama kuangalia your star, kuangalia nyota yako, na ni makosa. Ni makosa kuangalia ndoto kwenye internet. Ati inamaanisha nini? Ati ndoto zako zinamaanisha nini? Ukitaka kujua ndoto yako inamaanisha nini, ingia kwa maandiko, utaelezewa vizuri. Na ingia katika kitabu cha Wafalme wa Kwanza. Sasa hapa naelezea kitu ingine kuhusu maombi na ndoto. Wafalme wa Kwanza 3 na mstari wake wa 5. Maandiko inasema hivi: na huku Gibeoni Bwana akamtokea Suleimani katika ndoto ya usiku. Mungu akamwambia, omba utakalo. Bwana akaamusha Suleimani usiku na ndoto, akaambia Suleimani, amka saa hii uombe kile unachotaka. Kwa hivyo Bwana huaga anatuamusha saa 9 ya usiku, anatuamusha ili tumwambie kile tunataka. Kwa hivyo wakati wa kunyakua na wakati wa kupenya kwa maombi ni usiku saa 9. Na ndio Mungu hakukuja kwa Solomon akamwambia Solomon, saa hii ni mchana mchana, niombe kile unataka nitakupea. Alimkujia kwa ndoto akamwambia Suleiman, niombe kile unataka na nitakupea. Na Suleiman alikuwa amefanya nini hapo mbeleni? Alikuwa ametoa sadaka. Akatoa sadaka nyingi. Wacha niasie mstari wa 4. Basi mfalme akaenda Gibeoni ili atoe dhabihu huko, kwa kuwa ndipo mahali pa juu palipo pakuu. Suleimani akatoa sadaka 1,000.
Za kuteketezwa juu ya madhabahu ile. Na usiku huo Bwana akamtokea katika ndoto, akamwambia Suleiman, niombe utakalo. Baada ya Suleiman kutoa sadaka, maelfu ya sadaka, si pesa kidogo, maelfu ya sadaka, Bwana akamtolea, Bwana akamtokezea kwa ndoto, akamwambia Suleiman, niombe utakalo nitakupa. Hii ni kumaanisha aje? Sadaka zako zinafunguaga anga yako ya kiroho. Mungu anaanza kukunenea kwa sababu ya sadaka zako. Angalia Kornelio katika kitabu cha Mitume, alitoa sadaka zake na hakuwa ameokoka. Akatoa sadaka zake kwa mitume mpaka malaika akamtokezea kwa ndoto, akamwambia tumana Jopa kwa Petro akuja akuombee ili uokoke. Juu wewe hujaokoka na unatoa sadaka. Sasa ndoto ikakuja kupitia malaika, tumana Jopa kwa Petro akuja akuombee. Hii ni kumaanisha aje? Sadaka yako ni ya muhimu kwenye ndoto. Kiasa kuwa mtu ambaye anajitolea kwa ndoto, utakuta ya kwamba Mungu atanena kukupitia. Last week kuna dada moja ambaye anapenda kutazama Safina TV, akakuta nikifundisha hizi ndoto, na kwake akawa ni mmoja baadhi ya wale wapendwa ambao wananisaidia kulipa hiki kipindi. Anarusha 1500, 1500, pesa we nyingi. Juzi akaota amepewa ticket ya kwenda mapumziko pale Mombasa, na akalipiwa air ticket. Aliitwa na manager akaulizwa, utataka kwenda na ndege ama na train? Akasema nitaenda na ndege nirudi na train. Sasa amelipiwa, amepewa offer 140,000 na kampuni yao, akalipiwa hoteli. Sasa anangojea tarehe 23 aende. Nini kulienda? Alitoa sadaka, akaota ndoto ya kwamba amesafiri nje ya Kenya akiwa ndani ya ndege. Kumbe sadaka zake za kugharimika kwenye kipindi zilifanya akafunguliwa kamwanya tu kadogo, kakwenda hapa Mombasa na ndege. Hii ni kumaanisha aje? Wakati mwingi sadaka zako zinafungua anga ya kiroho na Mungu anaanza kukunenea ndoto kupitia ndoto. Na tumeona Suleiman ikiwa hivyo. Nimemaliza kuhubiri. Nataka kuomba na wewe. Baba, katika jina la Kristo Yesu, ninakushukuru, ninakuabudu sababu wewe ni mwema. Asante kwa sababu ya wema wako na fadhili zako. Kwa hakika hakuna Mungu mwingine kama wewe. Hawa watu wako ambao wanakupenda na wewe unawapenda. Na Bwana uliniambia niwaambie haujawakasirikia. Wamepitia mangumu usiku wa manane. Wananajisiwa na wendawasimu. Wananajisiwa na viumbe ambavyo havieleweki. Wananajisiwa na manyoka na watu ambao ni chukizo kwao. Wakiamka wanakuwa wachafu. Hawawezi kukuabudu, hawawezi kukuomba, hawawezi kusimama mbele yako, maana usiku kucha walinajisiwa. Mfalme wa mbingu na nchi. Wengine wamefika mahali ya kujinyonga, wengine ndoa zao zimeisha, wengine wamejawa na fibroid, wengine wamejawa na kansa kwa miili yao baada ya kuonana kimwili na viumbe ambavyo havieleweki. Na wewe Bwana, wakati uliona mambo hii imeongezeka ulimwengu, ulimaliza ulimwengu na maji kwa sababu ya hizi vitendo za kujamiana usiku. Bwana wa mbingu na nchi, ninakushukuru, ninakuabudu, maana mamlaka ulionipa katika jina la Kristo Yesu, ninaondolea hawa wanaopitia hii aibu. Kuanzia saa hii, hii aibu iondoke. Nyinyi maloya kuna jinsi wapendwa, nyinyi maloya kuna jinsi watu wa Mungu, ninawashikeni mateka saa hii, ninawaua, ninakatakata viungo vyenyu vya asili, ninasiharibu katika jina la Kristo Yesu. Ninashika uke wenyu ambao mnanajisi wanaume ambao wako na doa, ninaharibu ule uke, ninauvuja na kuondoa sura yako mbele ya huyu mwanaume katika jina la Kristo Yesu. Ninashika hii kiungo kia kiume ambayo inanajisi hawa wanawake, ninakikata, ninakiondoa na ninaharibu na kubomoa uwezo wako katika jina la Kristo Yesu. Na hawa wapendwa, ninawatakaza kupitia damu ya Kristo Yesu. Ninawanenea utakaso na usafi kwa miili yao na kwa maroho zao katika Kristo Yesu naomba na kuamini. Amina. Mpendwa msikilizaji, ujumbe umeupata na pia utaufuata pale kwa YouTube na utafuatilia haya mahubiri. Ukiwa na shida hiyo na inakusubua, Nimekupa ruhusa kwa siasa aina next year, nipigie simu, niogereshe, wacha tuombe kwa simu. Si lazima nikuje mahali huko, sio lazima ukuje mahali niko, nitakuombea na simu. Hakuna sadaka ninakuitisha, hakuna kukulipisha. Kipindi hiki kimegharimikiwa. Kipindi hiki Bwana amenipa uwezo, amepea watu wengine mzigo wa kukigharimikia. Na hata kama ukipewa mzigo, kigharimikie. Na unapogharimika usiseme ulitoa, hapana, unagharimikia na unabarikiwa. Lakini kama ni maombi unataka, hakuna kulipa maombi, hakuna kutuma sadaka kwa maombi. Maombi haya ninakuombea, usiwe na shughuli ya kusema unatuma sadaka. Kama ni sadaka unatuma, lipa kipindi kwa sadaka, kwa pesa zote ambazo Bwana atakuwezesha. Na unaponipigia simu ukinikosa, nitafute mpaka unipate. Kanisa letu linaitwa Grace Apostolic Ministry, liko pale Thika Town. Na likiwa pale Thika Town, ukifika Thika Town, pale mahali panaitwa kwa Nguo, opposite Thika Primary, utapata kanisa letu pale. Namba zangu za simu ndizo hizo, utanipigia, utachukuliwa na utaletwa mpaka kanisani. Na haliko pahali pamejificha, ni mahali pako wazi. Jambo la pili, tunapoingia Christmas, hii ni onyo mara ya pili, wacha kupeana mwili wako kwa Christmas. Kristo ndiye alitoa mwili wake ukachinjwa, akauawa kwa ajili yetu. Kwa hivyo mwili wako si kwenda kuwapatia wanaume huko nje. Hapana. Wewe mwanaume, wacha kupatia mwili wako pombe. Hapana. Achana na sherehe ya kupindukia. Kaa na familia yako nyumbani, sherehekea na familia yako. Wacha kupeleka mwanamke mwingine date, wacha familia yako. Wacha kupeleka mume mwingine date, wacha mume wako. Hii ni wakati wa familia. Huu ni wakati wa Joseph na Mariamu na mtoto wao Yesu. Huu ni wakati wa familia kukula pamoja. Kwa hivyo usikule Christmas ambayo imepindukia. Kula Christmas iliyo na kiasi. Mara tena ninakutakia Christmas nzuri, tamu, yenye uwezo. Ninaitisha pesa kwa mfuko wako. Next year nitakuhubiria. Ninakuhitaji next year. Kuja kuwa mshirika kwetu kanisani next year. Sitaki ukufe na road accident. Peleka gari mzuri. Baba, katika Kristo Yesu, naachilia amani kwa hii familia. Bwana, itaonekana next year 2021, na mwaka wa hii familia hautakuwa kama 2020, utabadilika. Utakuwa mwaka mzuri, mwaka wenye uzito wa kifedha, mwaka wenye kuendelea. School fees itapatikana. Katika Kristo Yesu naomba na kuamini. Amen. Mungu akubariki, Mungu akutendee.